Ninapotazama ukuu wa Mungu kwenye maisha yangu,
Sometimes what I think about the greatness of God,
alafu nikayaona yale ambayo ameyafanya kwenye maisha yangu,
and I refer back what He has done to my life, I fail to talk.
ninashindwa kuongea, ninajikuta nalia machozi.
I found myself crying.
Najua wazazi wangu wako hapa, mama yangu yupo, baba yangu yupo, dada yangu wa kwanza yupo, wa pili yupo, wa tatu yupo.
I know my parents are here. My mother is here. My father is here. My first sister is here. The second sister is here. The third one is here.
Wanajua aina ya maisha ambayo nimepita,
They know the tough life I've been through,
ugumu ambao nimepita,
the toughness I've been through.
lakini wanajua mahali ambapo Mungu ametoka na mimi akanipeleka.
But they really know where God got me from until where I am now.
Wakati mwingine sihitaji mtu apitie nilipopitia.
And sometimes I don't want some people to pass the way I had.
Mwingine kama imani yake sio ngumu, anaweza akamtukana Mungu.
And some people with weak faith, they may despise on God.
Nimemuona Mungu kwa marefu na mapana.
I have seen God in His wideness.
Nimemuona akinipeleka mahali ambapo ilikuwa ngumu sana kufika.
I have seen God taking me where I never dreamed of.
Nimemuona akiniokoa kwenye mauti.
I have seen Him saving me from the dead.
Nimemuona akiniokoa katika mengi
I have seen Him saving me from different situations for many years.
kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo nikikwambia kwamba Mungu anafanya, niamini tu kwamba Mungu anafanya.
So when I say God can do, just believe it.
Nikikwambia kwamba Mungu anabadilisha, amini tu kwamba Mungu anabadilisha.
So when I say God changes, just believe it.
Haya tunayoyasema hatusemi kama historia ili kukufurahisha.
This is what we say is not just to say by history to make you happy.
Ni maisha ambayo tumeishi.
It's a real life that we have been through.
Mungu aliamua kutupitisha magumu ili kutufanya mfano,
God has decided to us to pass
ili tuwe na jambo la kukuambia.
through difficult times, so we have something to tell you.
Kwa hiyo nina ujasiri wa kukuambia kwamba
So I'm here to tell you,
Mungu unayemwamini atakuvusha.
the God that you serve
Atakuvusha.
will help you.
Sekunde moja
Just a second
anauweza kufanya mabadiliko.
is able to do the challenges.
Nimemuona akifanya.
I have seen me doing.
Na mwaka huu ninategemea kuona akifanya kwenye maisha yangu.
And this year, I'm expecting from him to do.
Mwaka huu,
This year,
mwaka huu
this year,
kabla ya ule mwezi wa tatu, kwa sababu tuna miezi mitatu,
before the March, before you have 3 months.
ni miezi mitatu ya kuchukua maamuzi magumu.
Those are 3 months to make a big and strong decisions.
Na katika ile miezi mitatu kuna watu ambao majina yao yatabadilika kwenye mitaa wanayoishi,
And through those 3 months, there are some people, their lives will be totally changed from where they are.
kwa sababu tutachukua maamuzi magumu katika kazi,
Because you're going to make a very strong decision, as the man of God said.
kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Tutaomba,
We'll pray.
tutaomba, tutafunga,
We will pray. We will be praying and fasting.
tutatikisa mbingu
We will shake the heavens.
na baraka zitaonekana.
And the blessing will be revealed.
Ngoja nikuambie kitu kimoja wakati namalizia.
Let me tell you something when I'm going to end up.
Nilifanya utafiti,
I just did the research.
na utafiti huu ni wa kitaalamu kabisa.
And this research was very unique.
Kwa nini watu wengi makanisani hawafanikiwi?
Why many people in the church are not succeeding?
Kanisa au watu wanaweza wakawa wengi,
In the church, many people, they can be there.
lakini wanaofanikiwa ni watu wachache.
But who are succeeding are very few.
Tukagundua kitu kimoja.
And we recognized
Maamuzi yako na yule, mafanikio yanakuja na yule mtu anayefanya maamuzi,
prosperity and successions come with somebody who makes decisions, who decides to remain himself
anayeamua kubaki mwenyewe na Mungu
and God,
na kumuuliza Mungu, unataka nifanye nini?
and ask God, what should I do? What do you want me to do?
Na akafanya.
And God will do.
Wale ndio wanafanikiwa.
And they will be prosper and succeed.
Na mwaka huu tutaamua watu wachache
And this year, we'll decide few people
ambao tutakuwa mfano
that will be an example in this town of Arusha and in Tanzania.
Arusha na Tanzania. Mpe Yesu makofi.
Just give a God a good applause.
Mungu amekubariki.
God has blessed us.
Sasa nenda kafanye maamuzi.
Go and make a decision, strong decision.
Nenda kafanye maamuzi. Na nimwahidi mtumishi wa Mungu aliyetufundisha,
And let me promise the man of God here.
huwa mimi ni mtu wa maamuzi,
I'm the man of decision.
na nikiamua ninaamua
And when I decide, I really decide.
bila kuangalia hivi.
Without hesitating.
Na hata baba yangu anajua.
Even my dad knows.
Aliponiambia kwamba kwa nini usisomee kitu fulani,
When he told me, why don't you take something,
nikaamua kusomea kitu kingine.
And I took something else.
Na nilipoacha kukifanyia kazi, hakunielewa.
And when I quit, he did not understand.
Sasa hivi anaelewa.
But now he realized what I was doing.
Maamuzi ambayo nilifanya, maamuzi magumu.
The decision which I made, Hard decision.
Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Mkaribishe.